Jana ilikuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwa Hamisa Mobetto pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, ambapo wamepeleka uhusiano wao katika hatua kubwa zaidi, kuvishana pete, Aziz Ki kutoa mahari na harusi inafanyika Jumapili hii. Pamoja na hivyo, kule upande wa mama yake Aziz Ki kuna lawama, na lawama hii imetolewa kwenda kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ambaye amemwandikia maneno mazito sana kwenye Instagram jana. Sasa mama yake anaitwa Sanata Ki na ni msomi na ana cheo kikubwa sana, ambapo cheo chake ni mkurugenzi mtendaji wa Institut Francais du Numerique IFRAN huko Cote d'Ivoire. Lakini kabla ya hapo pia aliwahi kufanya kazi kama Administrative Assistant and Office Manager Umoja wa Mataifa. Ni msomi, ana master's degree ya Human Resources Management and Development, lakini pia bachelor yake amesomea masuala Business Management, Marketing and Related Support Services. Kwa hiyo ni msomi sana Sanata Ki, mama yake Aziz Ki. Sasa nakusomea posti yake alichomaanisha. Sasa kwanza ameanza kwa kuchambua herufi za mwanzo za jina la Hersi Said pamoja na ile S ya kwenye Saidi na kuziwekea maana yake, akianza na H akisema kwamba ni mnafiki, akaenda na E akaita ni evil, mwovu, alafu R ni ridiculous, wa kuchekesha, alafu S sneaky, mtu mwenye hila, na stupid, mpumbavu. Kwa hiyo amemuita hypocritical, evil, ridiculous, sneaky and stupid. Sasa ameendelea, hayo ndio maana ya jina hilo hapo juu. Kama familia hatukujulishwa kuhusu harusi hii na huyu mtu anaitwa Hersi. Yeye ni mwongo mkubwa, mlaghai wa kiwango cha juu. Hersi, ngoja nikwambie kitu. Wewe si mtu wa kuandaa harusi ya mwanangu. Wewe ni kiongozi duni unayetaka kwa nguvu zote, kwa damu, kumbakiza huyu kijana Tanzania. Unaweza kuandaa harusi yako mwenyewe kwa ajili yake ikiwa yeye ana furaha, alhamdulillah. Lakini usiseme uongo. Unapoteza maisha yako kwa kudanganya, na hilo ndilo unalofanya. Usijaribu kuingiza familia hii ya thamani kwenye upuuzi wako, sawa? Usijali, yeye atafunguka macho. Mungu ni mmoja. Inawezekanaje ni kuruhusu kuandaa harusi bila mimi kuwepo? Inawezekanaje? Inawezekanaje msichana atake kuolewa na mwanaume bila hata kujitahidi kuijua familia yake? Ilikuwa ni kuhusu mkataba, kazi na mpira wa miguu. Basi tu. Huyu kijana ana wajomba wengi. Huwezi kuwa wewe ndiye wa kuandaa harusi yake. Wewe huwezi kuwa mtu wa kupeleka mahari. Hapana, huwezi. Wewe si sehemu ya familia yangu na hautakuwa kamwe. Wewe ni mbaya sana kuwa sehemu yetu. Hatupendi watu wenye hila. Mimi nilipata taarifa kwanza kupitia mitandao ya kijamii, lakini bado nilimpongeza mwanangu licha ya kila kitu. Sasa ndipo ameamua kunijulisha rasmi, lakini wakati huo nilikuwa kwenye jukumu la kazi huko Dakar. Nimeondoka jana tu. Niliomba tarehe ibadilishwe kwa sababu nilipata taarifa kwa kuchelewa. Nahitaji kujiandaa. Kwa hiyo wanapaswa kubadilisha tarehe. Lakini hapana, huyu bwana mwenye hila tayari ana mpango wake. Bila mama yake na bila familia yake wanataka kufanya tukio hili. Sasa fikiria kwamba ni harusi bila familia ya bwana harusi. Acheni uongo, mwongo mkubwa sana. Wewe una watoto wavulana na wasichana. Tutaona jinsi maisha ya mtoto wako Amani yatakavyokuwa. Tangu nilipoondoka Tanzania takriban mwaka mzima sasa, mimi na huyu mtu mjanja hatujawahi hata kusalimiana. Kitu kizuri ambacho ulipaswa kufanya kama mtu mzima ni kuchukua simu yako na kusema, mama, mwanao anataka kuoa, yuko katika mapenzi. Hatukuwahi kumkataza asifunge ndoa, kwa hiyo hatuelewi haya yote yanayoendelea. Lakini usijali, mwanangu atafunguka macho. Hata kama kwa sasa anaweza kunitukana kwa sababu ya huyo msichana. Najua si yeye, ataamka hivi karibuni. Mungu wangu ni mwenye nguvu. Unacheza mchezo na nani? Mimi? Pumbavu. Maneno makali haya kutoka kwa mama mzazi wa Aziz Ki. Na unakumbuka kuna picha maarufu sana Aziz Ki akiwa na mama yake pamoja na Hersi wakati wakijadiliana kumleta kuja kucheza kwenye klabu ya Yanga. Sasa ndo hivyo, inaonekana kwanza tayari kuna doa hapa. Inaonekana Hamisa na mama mkwe hazijaiva, hawajawahi kuwasiliana ama hawana connection yoyote ama kwa familia ya Aziz Ki. Yani Hamisa ni kama vile bado kule ukweni hawamtambui vizuri.
Na harusi hii itafungwa, lakini familia ya Aziz Ki kutoka make jamaa amezaliwa Ivory Coast lakini anachezea timu ya mpira ya Burkina Faso, tuseme kutoka Ivory Coast. Itakuwaje wa mama yake mzazi, na yeye na mama yake wako vizuri, inaonekana ni mtu ambaye anampenda sana mama yake. Mama yake ndo kasema hivyo kwamba hawamjui hata vizuri Hamisa, na kwamba ni kama amefungwa macho kuwa na Hamisa, atafunguka macho ipo siku. So tayari hapa baraka ya mzazi ya mama haipo kwenye ndoa hii ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Na lawama nzito zaidi inamwendea Engineer Hersi Said ambaye yeye ndiye ambaye amesimamia jana zoezi zima la kupeleka mahari, ambapo zilikuwepo ng'ombe 30 na timu nzima ya Yanga kikweli imehusika kwa kiasi kikubwa katika mipango yote jana. Na kwenye harusi bila shaka Yanga itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini hakuna upande wa Aziz Ki utakuwepo ama familia ya Aziz Ki. Amesema ana wajomba wengi, kwa nini wasingeambiwa? Kwa hiyo itakuwa ni drama kwa kweli. Kwa upande wa Aziz Ki bila shaka ndugu wale Yanga ndio ambao watakao play party hiyo, lakini kama unavyofahamu harusi ni kitu kikubwa sana, kwa hiyo familia zote mbili huwa zinapaswa ziwepo, lakini drama kama hivi zikishaanza basi kuna ishara ambayo sio nzuri sana siku za usoni. Ama wewe unaonaje? Lakini ndio hivyo, wamependana kama yeye mwenyewe mama alivyokiri kwamba ni kweli wamependana na akampenda huyo binti na hawakumzuia kuoa, lakini hali ndio hivyo imekuwa. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.